Swali tunalojiuliza kwamba Mbarikiwa alikosea kipi kati ya hivi mpaka apewe adhabu ya kufungwa miaka 3 tafikiri jambazi. Je, ni hiki?
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Kweli inawezekana hicho?
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Sidhani kama ni hicho kweli.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hebu tuambie, eti ni kweli?
Mama, Jamani, sijui, sijui lolote, sijaniingiza kwenye shida, sijui.
We mama, au ni yale maneno aliongea mkuu wa mkoa kwamba wote wanaopinga mkataba wa bandari anakabidhi machifu? Ni yale maombi baba aliyoyaomba, au ni yale maneno aliongea Chalamila kwamba wote wanaopinga mkataba wa bandari tunawashughulikia na wengine wako ndani? Ni yale maombi mama, eh?
Sijui lolote, sijui, labda wewe wajua chochote.
Au ndo ile aliyosema ndoa ya Tanganyika na Zanzibar?
Sijui.
Au ndo ile ya Bagamoyo aliyosema kuna ardhi itakayopotea? Hapana, nayo nina mashaka. Au ni ile ya kukemea mamlaka ya Tulia na CCM kwamba utawala wao utaanguka kama Babeli. Hey. Wadogo zangu, kikosi kazi, tumuulize Mtumu hakimu.
Mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba ni nini kimemuweka ndani, au ni kusema Said Hussein Masoro ameua mtoto. Najiuliza sijui ni nini hicho kilichofanya Mbarikiwa afungwe. Mbona adhabu waliompa kufungwa miaka 3 na kesi hii aliyofungwa kwayo haifanani na adhabu aliyopewa? Sijui ni lipi. Naomba nijibiwe, naomba nijibiwe jamani, nimechoka.
Aha, au ni kwa sababu Mbarikiwa alisema wacheni watoto, yani Sifa pamoja na producer wake, wacheni mnichukue mimi, ndiyo maana mmemchukua.
Itakuwa hapa umeanza kunifungua.
Au ni vile kauli za kuhusu Ngorongoro pale Tundu Lissu alipokataliwa, naye akahoji kwamba ameweka nini.
Au ni lile swali alilouliza kwamba kati ya wabunge na walimu ni nani anayefanya kazi ngumu? Au ni kile alichokisema kwamba wabunge wakawe masikali, askari nao wakawe wabunge? Au kosa lake ni kumsifu Magufuli aliposema Magufuli ni mwamba, alipoimba Magufuli ni simba? Hivi kweli inawezekana ikawa sababu hiyo?
Sijui ni